Tofauti idhaa inakupenda kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na karibu katika awamu kingine na kipindi kingine cha Dini ya Haki. Upande mwingine wa studio naona Sheikh Yusuf tayari ange kabisa gangari kuweza kutujuza leo katika Dini ya Haki ameweza kutuandalia gani na gani. Moja kwa moja kwa upande mwingine wa studio. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wasalam. Kwanza tunamshukuru Allah jala jalal, Mwenyezi Mungu mfalme mwenye nguvu, Mwenyezi Mungu ambaye ameumba mbingu na ardhi na vilivyomo baina yake kwa haki. Hakuzaa wala hakuzaliwa na wala hana anayefanana naye hata mmoja. Heshima, uweza una yeye hata Mola hata milele na milele, amin. Katika studio zetu za Iqra leo pia tuko na Sheikh Muhammad Yalit ambaye kipindi kilichopita alikuwa hayuko katika studio kwa ajili ya maumivu kidogo kidogo, lakini alhamdulillah leo yuko tayari kuporomosha mambo na kuweza kutuelimisha katika kipindi hiki cha Dini ya Haki. Upande mwingine pia tuko na Ustadh Hussein Mweja ambaye pia ni muhadhiri katika kundi ya Twahidi Islamic Preachers, akiwa tayari katika jukumu la kuweza kutusomea vitabu siku ya leo, kwani leo Ustadh Saidi Mwirigi pia yuko katika dharura kubwa sana. Tunamwombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kumusahalishia kila penye uzito, aweze kumlainishia kila penye matatizo juu yake insha Allah. Kwa hivyo kabla ama wakati huu naweza kurejesha kipaza sauti upande wa Ustadhi Muhammad Yariti. Mada tuliyokuwa tunaendeleza ni mada ya vitabu kati ya Qur'ani na Biblia, kipi kitabu cha haki ama kitabu cha kufuatwa? Usahau juma uliokuwa hapa, juma lile ulikuwa hapa katika studio, tulikuwa na Bishop Steven Geshohe wa Mwangi ambaye baada ya kumpatia mafungu kadha amekuwa akipigiwa simu apokei sasa, kwa sababu ya ukweli aliyoupata.
Naam.
Anakiri Uislamu si mchezo na Qur'ani ni kitabu cha haki, ndio akawa hawezi kuonekana na kupatikana tena katika maeneo kama haya. Pia tunamwombea Mungu amuongoze, amjalie kuwa Muislamu inshallah. Kwa hivyo kwako Ustadh Muhammad.
Naam, shukran sana Ustadh Yusuf na wote ambao wanatusikiliza. Nawapatia salamu za amani, salamu ambazo zinatoka min indillahi azza wa jal, salamu za Kiislamu, salamu zitakazotumika hapa duniani na kesho siku ya Kiyama au kwenye nyumba ya peponi. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Leo kama vile mwenzangu au amiri wetu ameandaa mada itaendelea kuzungumziwa kwa juma la tatu, kati ya Biblia na Qur'ani, ni kitabu gani kina haki za kuweza kufuatwa au ni kitabu gani kimetoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mada hii kama tulivyosema ni pana sana. Kila mada tunavyozungumza hapa huwa ina njia nyingi tu za kuweza kuhubiria au njia nyingi za kuweza kuifafanua. Kwa mtu mwenye kutaka kuelewa au kwa mtu mwelewa, basi yeye atakuwa ni mwepesi wa kuelewa, lakini kwa mtu ambaye hataki kuelewa, basi huwezi kumlazimisha. Ndio maana Allah tabaraka wa taala anatuambia ndani ya Qur'ani, la ikraha fi ddin qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy faman yakfur bit-taghuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil-urwati al-wuthqa la infisama laha. Hakuna kulazimishana katika dini, hakuna kumlazimisha mtu kukubali kile ambacho unakubali, isipokuwa unawaambia tu, unabaligh, unafikisha kile ambacho Mwenyezi Mungu amekuwezesha. Na kama mtu hatataka kuelewa, basi hakuna haja ya kumlazimisha. Kwa hivyo haya ndiyo hikma ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupatia sisi na ametuelewesha sisi Waislamu kuweza kuelewa hivyo. Tukielezea mada hii, kipi kitabu cha Mwenyezi Mungu kati ya Biblia na Qur'ani? Na kuna vitu ambavyo vinatakiwa vielewe. Ukizungumzia Biblia, ni kitabu ambacho wanatumia ndugu zetu ambao wako katika dini ya Kikristo. Wao wanaamini kwamba hicho ni kitabu ambacho ni cha Mwenyezi Mungu, Lakini ukiwauliza wasomi wao watakwambia hapana, Biblia sio kitabu, bali Biblia ni mkusanyiko wa vitabu. Ni lugha ambayo iliyotoka kutoka kwa Wagiriki inayomaanisha biblos, maana yake mkusanyiko wa vitabu. Kwa hivyo biblos maana yake ni mkusanyiko wa vitabu, sio mkusanyiko wa vitabu vya Mungu, la, mkusanyiko tu wa vitabu. Kwa hivyo hata wewe leo unaweza ukachukua vitabu zaidi ya tatu au nne, ukishikanisha ukaweka katika ukiweka katika mjaladi moja, una haki ya kuita Biblia. Kwa hivyo hiyo ni kitabu ambacho kimekusanya vitu vingi, na katika madai hayo basi inakuwa Biblia sio kitabu. Maana yake kila mmoja akichukua kitabu chake inabakia, hakuna kitu kinabakia isipokuwa cover ya juu peke yake. Maana yake inabakia sio kitabu tena. Kwa hivyo katika mandhari hiyo basi Biblia inakuwa sio kitabu cha Mwenyezi Mungu, bali ni mkusanyiko wa vitabu vya aina yoyote, iwe ni ya Mungu isiwe ya Mungu. Lakini leo sisi Waislamu tunazungumzia kitu gani? Na katika vitu ambavyo tunazungumzia ambazo tunazungumzia hapa leo, tunatakiwa tuangalie ni kitu gani ambacho kinatufaa sisi. Ukisoma katika sura ya 13 Qur'ani aya 39 nafikiri 39.
13:39.
Naam.
Safi kabisa. Hii hapa inasema bismillahi rahmani rahim.
Ehe.
Mwenyezi Mungu
Ndiyo.
hufuta ayatakayo na kuhudhibitisha ayatakayo, na asili ya hukumu zote
Naam. Ndiyo. Na asili ya hukumu zote, ukitaka kuhukumia kama kitabu ni cha Mungu au sio cha Mungu, asili yake yote inatakiwaje?
iko kwake Mwenyezi Mungu.
Asili yote lazima kila kitu ambacho unakihukumu uone kama vile hivi vinakubaliana na Mungu au vinapingana na Mungu, hivi vinastahiki kuwa ya Mungu au hivi havistahiki kuwa ya Mungu, kwa sababu asili ya kila kitu ambacho tunakifuata sisi Waislamu kimetoka kwa Mwenyezi Mungu. Mathalan, sisi Waislamu tunaamini baadhi ya vitabu, tunaamini vitabu ambavyo vikubwa viliteremshwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu ambavyo vina uhakika ndani yake, sio vitabu ambavyo vimeandikwa na wanadamu. Qur'ani sura ya 3 aya ya 3.
3:3 Qur'ani.
Naam.
Sadakta ninayo mwalimu wangu. Hii hapa inasema bismillahi rahmani rahim.
Naam.
Amekuteremshia kitabu kwa haki
Amekuteremshia kitabu kwa haki
kinachosadikisha yaliyokuwa kabla yake,
kilichokuwa kinachosadikisha vitabu vilivyokuwa kabla yake.
na aliteremsha Taurati na Injili
Na Mungu tunaambiwa zamani aliteremsha Taurati na Injili. Endelea.
zamani ziwe uongozi kwa watu.
Ehe. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatufundisha ya kwamba zamani aliteremsha Taurati akampatia Musa, akateremsha Injili akampatia Nabiullahi Isa. Hivi ni vitabu, baadhi ya vitabu ambavyo tunaamini sisi Waislamu ambavyo vimetoka kwa Mwenyezi Mungu. Lakini vile vile kuna kitabu kingine cha tatu kubwa sana ambacho kinaitwa Zaburi 17:55, kitabu cha Qur'ani.
17:55 Qur'anul Karim.
Naam.
Safi kabisa ninayo hii hapa inasema hivi.
Ehe.
Na Mola wako anawajua sana wote waliomo katika mbingu na ardhi, na kwa hakika tuliwafadhilisha baadhi ya manabii kuliko wengine
Na Mola wako ndiyo. Ehe. Tuliwafadhilisha baadhi ya wanabii kuliko wengine.
kwa amali zao zilizo bora zaidi kuliko za wenzi wao.
Ehe.
Na Daudi tulimpa Zaburi.
Na Daudi, na Mungu anasema kweli Daudi alipatiwa kitabu cha Zaburi. Kwa hivyo Musa akapatiwa Taurati, Isa akapatiwa Injili, Daudi akapatiwa kitabu cha Taurati. Kwa hivyo hivi ni baadhi ya vitabu vikubwa ambavyo sisi Waislamu tunaamini, na kuna baadhi ya vitabu ambavyo tunaamini. Ukisoma katika sura ya 86 Suratul Sabbih Isma aya 16 nafikiri mwisho mwisho pale kuna
Suratul Allah.
naam,
Suratul Allah.
inaitwa Suratul Ala, inaitwa Sabbih isma rabbikal a'la.
Aiwa.
Aiwa, aya twende.
Za mwisho mwisho huko inasema hivi, vitabu hakika haya mnayoambiwa humu katika Qur'ani yamo katika vitabu vilivyotangulia.
Naam, ndiyo sisi tunaambiwa haya, tunaambiwa ambayo yako katika Qur'ani ndio lazima yawe katika vitabu vingine, sio kwamba yale yaliyokuwa katika vitabu vingine ndio yawe katika Qur'ani. Nafikiri tutaweza kuelewana katika msingi huo. Sio kwamba yale yaliyokuwa katika vitabu vingine yawe katika Qur'ani, la, lakini yale yaliyoko hapa ndio yanatakiwa yawe katika vitabu vingine, kwa sababu hiki kilichoko kwenye Qur'ani ndicho kimesalimika na kiko vizuri na kiko na uelewa vizuri. Lakini tukisema yale yaliyoko kule yakwe hapa, basi itakuwa tunaiporomosha, mambo yanaweza yakawa mabaya zaidi.
Kwa hivyo haya tunaambiwa yako katika vitabu vilivyotangulia. Endelea.
Vitabu vya Ibrahimu na Musa
Vitabu vya Ibrahimu na Musa na manabii wengine.
na wengineo.
Kwa hivyo Qur'ani imekuja kukubaliana na vitabu vya Musa, vitabu vya Yesu, vitabu vya Daudi, vitabu vya Ibrahimu na manabii wengine. Haya yote ni kitu ambacho Qur'ani imekuja kukubaliana na, wala Qur'ani haijakuja kupinga chochote. Na kama nilivyosema, asili yake yote inatoka kwa Mwenyezi Mungu. 43 na Qur'ani.
43:4 Qur'ani.
Qur'ani. Naam.
Sadakta ninayo hii hapa inasema bismillahir rahmanir rahim.
Aha.
Na kwa yakini hii Qur'ani
Na kwa yakini hii Qur'ani ambayo tunasoma sisi
katika Lauhil Mahfudh, asili ya vitabu vyote.
katika Lauhi Mahfudh, asili ya vitabu vyote. Kwa hivyo kuna sehemu inaitwa Lauhi Mahfudh ambayo ni asili ya vitabu vyote, ndipo Qur'ani vile vile iliweza kutoka. Kwa hivyo unapoona Waislamu wanajipiga kifua, wanasema na wao tuko wako na mwongozo, wao wako na kitabu, wao wako na kitu ambacho kinaweza kuwafikisha kwa Mwenyezi Mungu kama watakifuata vilivyo inavyotakiwa, basi inaitwa kitabu cha Qur'ani au Furqani. Au Furqani maana yake kinachobainisha baina ya haki na batili. Kwa hivyo Qur'ani kazi yake imekuja kubainisha kati ya haki na batili. Sasa hii ndio msingi ambayo inatufanya sisi tunaiamini Qur'ani ni kitabu ambacho kwanza kinaweza kukuongoza hapa, kinaweza kukuonyesha njia iliyo sahihi, kinaweza kukufundisha uamini manabii wote na mitume wote na vitabu vyote, na ni katika imani za Kiislamu. Ukisoma katika sura ya mwisho katika Suratul Baqara inasema amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Sote tunaamini ya kwamba tunamwamini Mwenyezi Mungu, tunaamini kitabu chake Mwenyezi Mungu alichokiteremsha, tunaamini malaika wake, tunaamini na mitume wote. Kwa hivyo vitabu vyote tunaamini, mitume wote tunatakiwa tuamini. Naona shehe wangu unafungua ndo unataka kuisoma. Aisome basi.
Sadakta hii hapa nimeikamata vizuri.
Naona shehe wangu amefungua tayari na mimi nilikuwa nimeshaelezea, lakini fungua isomwe isije ikasemekana nasoma vitu vyangu.
Haya. Sadakta inasema hivi, mtume ameamini yaliyoteremshwa kwake
Ndio. Mtume ameamini aliteremsha kwake ambaye ni Qur'ani.
kutoka kwa Mola wake, na Waislamu pia wameamini hayo.
Ndio. Na Waislamu sisi tumeamini hii Qur'ani tuliyoteremshiwa. Endelea.
Wote wamemwamini Mwenyezi Mungu na malaika wake
Sote tunamwamini Mungu, tunaamini malaika wa Mungu wapo, na tunaamini vitabu vya Mwenyezi Mungu vipo, na mitume wa Mwenyezi Mungu tunaamini wapo.
na vitabu vyake na mitume yake. Nao hao Waislamu na mtume wao husema hatutofautishi baina ya yoyote katika mitume yake.
Nao hao Waislamu ndiyo, na sisi hatutofautishi yoyote, hatusemi kwamba tunakataa vitabu vya Musa ama tunakataa vitabu vya Yesu, hatukatai. Sisi tunaamini yote, lakini Waislamu tunachokataa, Waislamu ambacho hatuwezi kukubaliana nacho ni kitu ambacho hakina ushahidi. Waislamu tunachokataa ni kwamba mtu kusimama leo hadharani kutuambia Biblia ni kitabu cha Mungu. Hiko tunakikataa leo, kesho, mchana na usiku. Kwa nini tukikatae kwamba Biblia ni kitabu cha Mungu? Kwa nini tuipinge Biblia kwamba ni kitabu cha Mwenyezi Mungu? Kwa sababu yafuatayo. Sababu ya kwanza, Biblia kwanza inamkosea heshima Mungu muumba wa mbingu na nchi. Na Mwenyezi Mungu hawezi kuandika kitabu akajikosea heshima. Hawezi kuandika kitabu akajitukana. Hawezi chukua kitabu akasema ni chake kisha akaandika mambo ambayo yanatukana manabii wake. Au kama wanavyodai kwamba haya yameandikwa na manabii, manabii hawawezi kujitukana. Kwa hivyo ukiona kitabu kinajitukana, mathalan leo niandike kitabu changu, alafu kwenye kitabu changu uone mambo ambayo hayana maana ya kunitukana mimi, basi itakuwa hicho ni kitabu cha kusingiziwa, bali sio yangu mimi, kwa sababu hakuna mtu ambaye anataka matusi, kwa sababu matusi ni kitu kibaya. Hakuna mtu ambaye anataka kuvunjiwa heshima, awe ni mtoto mdogo awe ni mtu mzima. Sasa wewe jiulize swali, leo unatembea na kitabu mfukoni, unatembea kitabu kwenye makwapa, unatembea ukiimba kutembea na Yesu mimi napenda, unakwenda kanisani, lakini kitabu unachobeba inamtukania heshima Yesu, inamtukania heshima Mungu, inamtukania heshima manabii wengine, inakutukania heshima mpaka wewe mwenyewe uliokaa katika nyumba unaisikiliza leo, unaitegea redio hii, basi kitabu hiko kinakukosea heshima. Swali inaweza ikajiuliza, Sheikh anasema kitabu inajikosea heshima, wapi imejikosea heshima? Wapi imemtukana Mungu? Wapi imefanya kadha wa kadha? Naomba nisome andiko moja ambalo limezoeleka kidogo, alafu kisha nifafanue kupitia maandiko mengine. Kitabu cha Wakorinto 1:25.
Kitabu ni cha Wakorintho wa kwanza.
1:25, katika baadhi tu ya maandiko ambayo yanamtukana Mwenyezi Mungu, ili mtu aweze kuelewa kwamba hayo hayafai kuwa ni ya Mungu. Endelea.
Inasema, kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu.
Kwa sababu ndiyo hiki kitabu ambacho tunakisema kwamba ni cha Mungu kinakuja kutuambia kuna kitu ambacho ni upumbavu wa Mwenyezi Mungu. Leo unaweza ukakubali kwamba kuna upumbavu wa Mungu. Leo unaweza ukachukulia mambo ya kipumbavu yananasibishwa na Mwenyezi Mungu. Wallahi inakuwa ni mambo ambayo hata Mungu mwenyewe hawezi kuiridhia, hata Mungu mwenyewe hawezi kuikubali. Wakasema udhaifu wa Mungu, wakamfanya Mungu awe ni dhaifu. Kivipi wanamfanya Mungu awe ni dhaifu? 4:10 Yeremia.
Kitabu ni cha Yeremia.
Hii ndio udhaifu, baadhi ya udhaifu ambao wamempatia Mungu katika kitabu hiki. Ndiko tukasema sisi hii haiwezi kuwa ni kitabu cha Mungu leo wala kesho wala kesho kutwa.
Inasema hivi, nami nikasema, Bwana Mungu, hakika umewadanganya sana watu hawa na Yerusalemu.
Ndiyo. Nami nikasema, Bwana Mungu, hakika Bwana Mungu umewadanganya sana watu hawa na Yerusalemu. Yaani Mungu akaambua wewe sasa umekuwa muongo wewe Mungu. Sasa kitabu kiandikwe kiseme Mungu ni mdanganyifu, Mungu ni muongo, na tunajua kazi ya udanganyifu ni kazi ya Ibilisi. Sasa leo umempatia sifa ya Ibilisi, umempatia Mungu, kisha usitembee na kitabu hiko useme hii ni ya Mungu. La, haiwezekani. Hata mtoto mwenye kusoma, hata mtoto mdogo leo ukuja umwambie ya kwamba baba yako ni mwongo, anaweza akakasirika sana, kwa sababu anamheshimu baba yake, anajua baba yake ni mkweli. Leo uache hiyo, uachane na manabii, ufike mpaka kwa Mungu useme Mungu umewadanganya watu. Kivipi umewadanganya? Endelea.
Inashuka na kusema, ukisema
Ukisema ya kwamba wanamwambia Mungu, we Mungu umesema ya kwamba
mtakuwa na amani, lakini upanga umeingia katika nafsi za watu.
umesema Mungu utakuwa na amani, lakini mpaka leo unaona watu wanauana. Kwa hivyo Mungu wewe ni muongo. Je, hii ni kitabu ambacho kinasema cha Biblia. Kwa hivyo hivi ni vitu ambavyo vinamkosea Mungu heshima na vinamdhalilisha Mungu. 7:20 Isaya kama sijakosea.
Kitabu ni cha Isaya.
Kwa hivyo katika vitu ambavyo tunavitumia, usiweke jazba kwanza, usiweke hasira, usiweke lawama. Hebu fuatilia zile andiko, zipo kweli au tunasoma vitu vyetu? Na kama zipo, kabla kama huna kitu ambacho ni cha uelewa au hujasoma hujafikia hapo, basi unachotakiwa kufanya cha kwanza, uliza kile ambacho kinaweza kikakufaidi. Kama huwezi kuuliza, basi yaandike maandiko haya, mpelekee mchungaji. Vipi tunaambiwa hapa Mungu ni mdanganyifu? Vipi tunaambiwa Mungu ni mpumbavu? Mpelekee mchungaji, muulize maswali haya. Akikuuliza nani amekuonyesha mambo haya, basi mpe hata namba zetu, au siku kama hii ya leo mpelekee redio, mwambie afungulie. Au kama yeye ni kidume hawezi kutoroka kama bishop, basi aje kwenye studio tuweze kuichambua vizuri, itakuwa ni kheri zaidi. Sisi tunapatiana nafasi leo kweli. Kama kungekuwa na vipindi vya Kikristo, wasema Waislamu njooni tukae chini hivi live kwenye redio au kwenye sehemu nyingine yoyote, wallahi ingekuwa kheri sana, na wote hao kwenye makanisa wangekuwa wanabatizika mapema.
Inasema hivi 7:20, kitabu ni cha Isaya.
Ndio.
Katika siku hiyo Bwana atanyoa kichwa na malaika ya miguuni.
Tunaambua katika siku hiyo Mungu atanyoa kichwa. Hii ndio udhaifu ambaye Mungu anapewa. Mungu amekuwa tena ni kama sisi, nywele zake zikuwe refu mpaka aende anyoe nywele za kichwa, alafu na malaika za miguuni tena atanyoa zile malaika za miguuni. Tatizo sio kunyoa tu, shida ni kwamba Mungu ameweza kukumba. Leo Biblia inasema Mungu hawezi hata kujitengenezea wembe, lazima hata wembe ambaye ananyoa nayo akaombe. Hebu endelea, inasemaje?
Inazidi na kusema hii balaa kwa wembe ulioajiriwa pande za ng'ambo ya mto,
Ndio. Kwa wembe ambao umeombwa au kuajiriwa kupande za ng'ambo za mto.
yaani kwa mfalme wa Ashuru.
Yaani kutoka kwa mfalme wa Ashuru, anamuomba wembe mfalme wa Ashuru ili aweze, yani Mungu huyo anadhalilishwa kiwango hiko. Sisi wenyewe hatuwezi kuombana wembe, tunaenda tunajilipia wenyewe kinyozi tuna, yani maana yake sisi tumekuwa ni tuna uwezo wa kupata uwezo wa kujinyoa vizuri kuliko hata Mungu. Mungu ambaye anakuja anaomba wembe, alafu useme kitabu hiki kinakuwa ni cha Mungu wakati kinamkosea Mungu heshima kiasi hiki. Haiwezekani. Endelea.
Inashuka na kusema nao utazimaliza ndevu nazo.
Ndio. Nao huo wembe na atamaliza na ndevu zake. Yaani leo tunaambiwa Mungu ako na mandevu. Hii ni balaa.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Hii ni vitu ambavyo haviwezekani. Tunaambiwa Mungu leo ana mandevu. Sasa hatujui ndevu zake zinatoshana vipi. Lakini kwa sababu Biblia imesema ameenda akanyoa, Tunaamini mpaka sasa hivi labda hazijamea tena, itakuwa ni kumkosea Mungu heshima. Kwa hivyo huwezi kusema Mungu ana ndevu au Mungu anaenda kunyoa nywele zake kupitia vitu kama hivi. Hivi ni baadhi za vitu ambavyo vinamkosea Mwenyezi Mungu heshima. Sio hayo tu, kuna kingine ambacho kinamkosea Mungu heshima zaidi. Kitabu cha ukiangalia katika kitabu cha Matendo ya Mitume ama Act of Apostles kwa wale ambao wanaisema kwa Kizungu 19:37. Hebu soma maandiko hayo yanasemaje, alafu tusikie ni kitu gani ambacho Mungu ameambiwa. Ehe.
19:37.
Naam.
Swadakta hii hapa inasema hivi.
Inasemaje?
Kwa maana mmewaleta watu hawa wasioiba vitu vya hekalu
Kwa maana mumewaleta watu hawa wasioiba vitu vya hekalu
wala kumtukana Mungu
wala wakawa wanamtukana Mungu. Wanamtukanaje?
mke wetu.
Sasa Biblia inasema Mungu ni mke wetu. Sasa leo ukuje useme hii ni Biblia ya Mungu au hii ni kitabu cha Mungu, wakati kitabu kinakuja wazi kinasema kwamba Mungu ni mke wetu. Haiwezekani ukakubalia kitu kama hicho. Maneno haya baada ya watu kumtukana Mungu ni mke wetu, Mungu aliyasikia na Mungu akatoa majibu yake. 3:14 Yeremia. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo yamefanya Mungu anatukanwa katika kitabu hiko. Wanamwambia wewe Mungu sasa wewe ni mke wetu. Yaani hakuna kitu kibaya kuliko kumwambia mtu eti wewe ni mke wangu, alafu mtu huyo pengine sio mwanamke, pengine ni mume. Wewe unamwambia wewe ni mke wangu.
Hatari.
Ehe, soma.
Hatari sana. Inasema hivi, rudini enyi watoto wenye kuasi,
Ehe. Rudini. Sasa Mungu baada ya watu kumuita mke wangu, wakawa anawajibu sasa, anawaambia rudini enyi watoto wenye kuasi. Endelea.
asema Bwana,
Haya ni maneno anasema Mungu,
maana mimi ni mume wenu.
maana mimi ni mume wenu, sio mke wenu tena. Mungu anasema hapana, mimi ni mume wenu. Muona Bwana Yusuf. Kwa hivyo hizi ni vitu ambavyo vinafanya sisi Waislamu tunakataa, tunasema kwamba hiki sio kitabu cha Mungu. Kwa nini? Kwa sababu kitabu kinamwambia Mungu wewe mpumbavu. Kinatoka hapo kinamwambia Mungu wewe ni mdanganyifu, wewe ni mwongo, unadanganya watu kuna amani wakati hakuna amani. Kitabu hiko kinarudi tena kinamwambia Mungu kwamba wewe ndevu zako na nywele zako za kichwa na malaika za miguu utanyoa kwa kupitia wembe ambazo umekopa au umeazima. Kitabu hiko kinarudi tena kinakuja kumwambia Mungu wewe sasa ni mke wetu. Mungu anaambia hapana bwana, mimi ni mume wenu. Kwa hivyo hii ni vitabu ambavyo vinamkosea Mungu heshima. Sio hiyo tu, zaidi ya hayo kuna mengine katika kitabu cha Mwanzo 34:12 nafikiri ama 16 hapo.
Mwanzo 34:16 inasema, ndipo tutawapa nyinyi binti yetu.
Ndio. Ndipo
32:24.
24 ndio.
32:24 ninayo hii hapa, inasema hivi, Yakobo akakaa peke yake
Ndio. Ehe. Yakobo huyu ni nabii wa Mungu, akakaa peke yake. Endelea.
na mtu mmoja akashindana naye.
Wakawa wanashindana na mtu mmoja. Endelea.
Mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri.
Ehe. Wakawa wanapigana mweleka. Mweleka lugha ya Kiswahili, Kizungu wanasema wrestling. Yakobo akawa anapigana wrestling na mtu mmoja usiku. Endelea.
Naye alipoona ya kuwa hamshindi,
Ehe. Akaona kwamba siwezi kumshinda huyu Yakobo,
alimgusa panapo uvungu
akawa anamguza parapo uvungu wa paja lake.
wa paja lake.
Wewe unajua Yusuf, unajua uvungu wa paja uko wapi?
Mara hatari.
Yaani Mungu ameguzwa uvungu wa paja. Useme Mungu ameguzwa wapi hapo na Yakobo? Yaani hii ni kitabu ambacho kinamkosea heshima iko Mungu mpaka inafikia hapo. Wameacha kwa kunyoa ndevu, kwa kumuita mke wetu, sasa anaguzwa pahali pabaya. Endelea.
Inashuka na kusema, ukateguka uvungu wa paja la Yakobo alipokuwa akishindana naye.
Ehe. Yakobo naye uvungu wake vile vile ukateguka. Yeye aliposhika ya Mungu na yake ikateguka. Endelea.
Akasema, niache niende, maana kuna pambazuka.
Akasema yule mtu akamwambia Yakobo, bwana niache niende kwa sababu kuna pambazuka. Endelea.
Akasema, sikuachi usiponibariki.
Akasema sikuachi usiponibariki. Endelea.
Akamuuliza, jina lako nani?
Akamuuliza yule mtu akamuuliza Yakobo jina lako, kwa sababu ameshindwa kumshinda Yakobo, akashindwa, huyu Yakobo ana nguvu sana, huyu jina lake nani?
Akasema, Yakobo.
Akamwambia mimi naitwa Yakobo. Endelea.
Akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo,
Akamwambia kuanzia leo huwezi kuitwa tena Yakobo. Endelea.
ila Israeli,
Ila leo, kuanzia leo utaitwa wewe ni Israeli. Kwa nini?
maana umeshindana na Mungu.
Maana wewe Yakobo. Sasa Mungu anakubali kabisa, amesarenda. Anamwambia wewe leo umeshindana na Mungu
Subhanallah.
Na watu, nawe umeshinda.
Na watu, nawe Yakobo umeshinda. Yani anapatiana trophy kabisa, anambia bwana wewe hongera, umeshinda. Sasa hivi leo Mungu wako unaweza ukapigana naye ukamshinda na Mungu akakubali. Sio kwamba eti Yakobo alijisemea. Hapa tuna Biblia inasema kwamba Mungu amekubali kabisa, ameshindwa. Anasema mimi hapa nimeshindwa, kama ni trophy chukua wewe, umeshinda. Sasa si basi hata siku ya kiyama tunamwongojea, tunamwambia Bwana Yakobo, hebu mpige ngeta huyu kwanza tuingie janna. Kwa sababu utamwambia nini kama Mungu ana uwezo wa kupigwa? Ndio tukasema hiki ni kitabu ambacho kinamkosea mpaka Mungu heshima. Hakiwezekani kikawa ni cha Mungu, hakiwezekani kikawa ni msingi wa kitabu cha Mwenyezi Mungu leo wala kesho wala kesho kutwa, haiwezekani. Ni kitabu ambacho kinakuja kumkosea heshima Mwenyezi Mungu, kinakuja kumkosea adabu Mwenyezi Mungu, kinamfanya kwamba Mwenyezi Mungu ni kitu ambacho kinaweza kupigwa na mtu yoyote au kinaweza kukosewa heshima na mtu yoyote ambayo anaishi katika dunia. Kwa hivyo sisi tunasema ya kwamba hiki sio kitabu cha Mungu. Kama hiki sio kitabu cha Mungu, vitabu vya Mungu vilifanyikaje? Ndio swali ambayo mtu anaweza akajiuliza tokea mwanzo. 1:51 kitabu cha Makabayo wa kwanza. Hapo ndipo kitabu cha Mungu kilichoishia na kikaweza kusahaulika. Soma 1:51 kitabu cha Makabayo wa kwanza.
Wa Makabayo wa kwanza.
Ndiyo.
Kitabu hicho naam, nakitafuta hiki hapa.
Aha.
Ninayo hii hapa inasema hivi 1:56 51 sodakta inasema kwa maneno hayo aliwaandikia wote wa milki yake.
Inasemaje? Taratibu tu. 1 anza 51. Aha. Naam. Kwa maneno hayo naenda 53.
53 inasema hivi hata Waisraeli
Naam. Ndiyo.
walilazimika wajifiche katika makimbilio ya siri huko na huko.
Aha.
Siku ya 25 ya Kislevu
Siku ya 25 ya Kislevu
mwaka wa 145
mwaka wa 145. Endelea.
waliweka chukizo la uharibifu juu ya madhabahu
Waliweka chukizo la uharibifu juu ya madhabahu. Endelea.
na katika mji wa Uyahudi
Na katika mji wa Uyahudi kila upande
kila upande walijenga vimadhabahu vya miungu,
walijenga vimadhabahu vya miungu.
wakavukiza uvumba mlangoni pa nyumba na njiani, na vitabu vya sheria walivyovipata walivirarua vipande vipande wakaviteketeza.
Endelea. Na vitabu vya sheria, ndiyo wakavirarua vitabu vya sheria. Vitabu vya sheria ukisikia ni vitabu vya Musa ambaye ni Taurati. Wakavipanga vipande vipande wakavirarua. Endelea.
Mtu yeyote
Mtu yoyote sasa baada ya vitabu hivyo kuraruliwa na kutupwa,
aliyepatikana na kitabu
aliyepatikana na kitabu
au aliyeonekana anaifuata sheria
au akaonekana ya kwamba anafuata sheria ya Mwenyezi Mungu,
alihukumiwa kufa
kwanza alihukumiwa kufa
kama alivyoamuru mfalme.
kama alivyoamuru mfalme. Kwa hivyo hii ilikuwa ni sheria za mfalme kwamba mtu yoyote ambaye atafuata kitabu cha Mwenyezi Mungu hiko basi atakuwa ni mwenye kuuawa, na watu wakakatazwa kabisa, kwa sababu vitabu hivyo vyote viliharibiwa vikaweza kuchomwa. Leo ukisema kwamba havijaharibiwa, basi utakuwa unapingana na kitabu ambacho kichenyewe kinasema kiliharibiwa na kikafanywa uongo. 8:8 Yeremia.
8:8 kitabu ni cha Yeremia.
Naam.
So dakta ni kamate hii hapa inasema 8:8 kitabu ni cha Yeremia.
8:8 Yeremia. Ndiyo.
Na mwasemaje?
Ehe.
8:8 ni kamate vizuri mwalimu, nisije nikaboronga.
Sawa sawa.
Haya, 8:8 hii hapa inasema mwasemaje?
Mwasemaje?
Sisi tuna akili na Torati ya Bwana tunayo pamoja nasi.
Ndiyo. Na Taurati ya Bwana tunayo pamoja nasi, lakini tazama
Lakini tazama, kalamu yenye uongo ya waandishi imeifanya kuwa uongo.
kimefanyeje? Imefanya hiyo Taurati ikawa ni ya uongo. Kwa hivyo hivi ni vitu ambavyo vinafanya leo ukikaa chini useme kwamba Taurati haijafanywa uongo, basi utakuwa unapingana na kitabu hiki, utakuwa unapingana na aya hii. Hii inaonyesha ya kwamba kitabu hiko kiliharibiwa na kikawa ni cha uongo kupitia kalamu ya waandishi. Vipi kalamu ya waandishi walikuwa wanafanyeje, wanaibadilishaje? Soma dibaji sasa.
Dibaji.
Naam.
So dakta kabisa, hii hapa inasema dibaji sahifa.
Aha. Moja dibaji hapo soma kwanza.
Kabla tunasubiria hayo iweze kupatikana. Kwa hivyo uelewe ya kwamba vitabu hivyo viliweza kuharibiwa na vikaweza ndiyo soma.
Inasema hivi, hiyo kazi yenyewe haikuwa rahisi.
Ndiyo. Wanasema hiyo kazi yenyewe haikuwa rahisi. Endelea.
Matumizi mbalimbali yametokea katika janibu mbalimbali za nchi hii.
Ndiyo.
Kwa mfano, ilikuwa hapana budi kufikiri kwamba hilo jina la Mungu katika Agano la Kale litaandikwa Jehova Mwenyezi Mungu
Kwa mfano, ndiyo, litaandikwa Jehova Mwenyezi Mungu au Bwana Mungu.
au Bwana Mungu. Litakapopigwa chapa kitabu cha Agano la Kale,
Litakapopigwa chapa kitabu cha Agano la Kale,
kutakuwa na maelezo maalum juu ya neno hilo,
kutakuwa na maelezo maalum juu ya maneno hayo.
pia maendelezo ya majina yote ya watu
Endelea. Pia maendelezo ya majina yote ya watu na ya mahali
na ya mahali ilikuwa lazima yafikiriwe tena
ilikuwa lazima ifikiriwe katika Biblia ili iandikwe,
tena na mengine kutengenezwa.
na mengine yakawa yanatengenezwa. Hizi ni vitu ambavyo vilibuniwa na watu. Kamati ya watu walikaa chini wakawa wanatengeneza kitu gani waweze kuandika, kitu gani waweze kupunguza katika kitabu hiko. Leo watu wanakaa chini wanasema ni cha Mungu. Hata Yesu alikataa kupitia hao waandishi, akasemaje? 5:20 kitabu cha Mathayo.
Kitabu ni cha Mathayo 5:20.
Ndiyo.
Swadakta ninayo hii hapa, inasema, maana nawaambia ya kwamba
Maana nawaambia ya kwamba
haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo,
haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo,
hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni.
hamtaingia kabisa katika ufalme wa mbinguni. Kwa hivyo ukiona kitabu kimeandikwa na watu, basi kinakuwa sio kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo unatakiwa ukae chini kama mwanadamu, ufikirie hiki kitabu changu kimetengenezwa na watu, kimeandikwa na watu. Matokeo yake Mungu akaambiwa mpumbavu. Matokeo yake Mungu akaambiwa ananyoa ndevu zake na malaika za miguu. Matokeo yake Mungu akaambiwa wewe ni mke wetu. Matokeo yake Mungu akaambiwa wewe ni muongo, mdanganyifu, unadanganya watu kuna amani wakati kuna vita. Matokeo yake Mungu akaambiwa akasema ya kwamba mimi ni mume wenu. Matokeo yake Mungu anapigwa mpaka anakosa nguvu, anamwambia Yakobo, leo nimekubariki kwa sababu umenishinda. Anakubali kushindwa kwake. Matokeo yake tunaambiwa vitabu vya Mungu vimechomwa. Mpaka leo wewe ukae tu chini useme hapana, mimi naona hayo yote yako hivyo, lakini naendelea kuamini hiki ni cha Mungu. Basi utakuwa sio mtu ambaye una busara, utakuwa sio mtu ambaye una akili, kwa sababu mtu mwenye akili na mwenye busara anatakiwa kusoma maandiko, kusoma mafundisho yanasemaje, ili aweze kubaliana nao. Usikubali tu kibubububu, bali angalia maandiko hayo yanatolewa yanasemaje. Kitabu cha Suratul Imran Qur'ani, nisome aya 78. Sura ya 3 aya 78.
Swadakta ninayo hii hapa, inasema Bismillahirrahmanirrahim. 78. Na miongoni mwao kuna baadhi yao wanaopinda ndimi zao
Na miongoni mwao kuna baadhi yao wanapinda ndimi zao.
kwa kusoma kitabu ili mpate kuyafikiri maneno yao.
Kwa kupinda ndimi, watu wanajaribu kupinda ndimi, hawasomi vile inavyotakiwa, wanataka kufanya mafikira yao ili watu waamini ya kwamba,
Maneno yao hayo kuwa ni ya kitabu cha Mwenyezi Mungu.
wakawa wanaamini tu bado kitabu pamoja kuwa sio ya Mungu, wao wanataka kuilazimisha ni ya Mungu. Ndio maana leo tunakuonyesheni ya kwamba haya ndio mafundisho ambayo yako katika vitabu hivyo ambavyo yanaonyesha ya kwamba hiki sio ya Mwenyezi Mungu. Endelea.
Inashuka na kusema wala si ya kitabu cha Mwenyezi Mungu.
Wala hayo ya Biblia sio katika maneno ya Mwenyezi Mungu. Endelea.
Na wanasema haya yametoka kwa Mwenyezi Mungu,
Na wanasema hayo yametoka kwa Mwenyezi Mungu.
na hali hayakutoka kwa Mwenyezi Mungu, na wanamsingizia Mwenyezi Mungu uongo,
Wanamsingizia Mwenyezi Mungu uongo, na hali ya kuwa wanajua
na hali wanajua kuwa huo ni uongo.
kwamba hii ni maneno ya uongo, lakini bado watu wanafuata tu. Hakuna shaka ya kwamba kitabu hiko kimebeba vitu ambavyo si Mwenyezi Mungu, wala hakijaandikwa na Mwenyezi Mungu wala malaika wa Mwenyezi Mungu, tofauti na Qur'ani. Sikiza, Qur'ani kimeandikwa na nani? 80:11 Qur'ani.
80:11 Qur'ani. Swadakta kabisa hii hapa inasema hivi. Bismillahirrahmanirrahim.
Ndiyo.
80:11.
Naam.
Sivyo, hakika Qur'ani
Sivyo. Hakika
hii ni nasaha au mawaidha,
Qur'ani hii ni nasaha au mawaidha.
basi kila apendaye atawaidhika,
Kila anayetaka kupata mawaidha mazuri basi atapata mawaidha mazuri kwa Qur'ani. Endelea.
asiyetaka basi mwachilie mbali.
Yeyote ambaye Hataki mawaidha mazuri, basi unaachana naye, sio kumlazimisha. Endelea.
Mawaidha haya yanatoka katika kurasa zilizoheshimiwa, zilizotukuzwa, zilizotakaswa, zilizomo mikononi mwa malaika waandishi wa Mwenyezi Mungu.
Mawaidha haya ndiyo zilizomo wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hawa ndio malaika ambao wameandika Qur'ani hii mwanzo katika lauhi mahfudhi, kabla ya mwanadamu yoyote kuweza kujua Qur'ani ni kitu gani au Qur'ani inatoka wapi. Kwa hivyo hii ni uandishi ambao uko wazi, uandishi ambao unajielewa, uandishi ambao unaeleweka, uandishi ambao hauna uongo, uko na ukweli kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Nafikiri mimi nimezungumza sana sasa hivi, nataka nimrushie kipaza sauti upande wa pili dakika 15 zilizobaki, na yeye aweze kuongezea mawili matatu kuhusiana na mada namna nilivyotoa, ili tuwapatie watu pia ruhusa ya kupiga simu inshallah. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam. Naam. Tangu juma lililopita ni mengi kwa mtu ambaye anapenda kusoma amesoma, na kama nilivyosema juma lililopita ni kwamba kulingana na wanazuoni na wasomi wakubwa wanatueleza kwamba Biblia iko na makosa 50,000, 50,000 errors ndani ya Biblia. Yaani na ndiposa unaona hiki ni kipindi cha tatu tunazungumzia hiyo hiyo, kwa sababu makosa iko mingi. 50,000 error sio makosa kidogo, ni mengi sana.
Ni mengi kweli.
Kwa sababu kwa mfano ukitaka kuangalia, hebu angalia Daudi. Inasemekana alienda na wapiganaji wangapi ama alikuwa na wapiganaji wangapi katika Israeli? Ukisoma Samueli wa pili 24:1. Samueli wa pili 24:1. Mimi hapa niko kutoa sasa that error, yani errors in the Bible. Kwa hivyo ambaye unafuatilia kipindi cha dini ya haki, hebu fuatilia hizi uweze kujua makosa yaliyoko katika Biblia. Hizi ni katika baadhi ya makosa katika Biblia. Samueli wa pili 24:1.
24:1.
Naam.
Kitabu ni cha Samueli wa pili inasema, tena
Naam. Aha.
Naam.
hasira za Bwana ikawaka juu ya Israeli,
Ndio. Tena hasira za Bwana zikawaka juu ya Israeli,
akamtia Daudi nia juu yao,
akamtia Daudi nia juu yao.
akisema, nenda na ukahesabu Israeli na Yuda.
Aha. Nenda na ukahesabu Israeli na Yuda. Aha.
Basi mfalme akamwambia Yoabu,
Unaona, kumbe kwa mujibu wa kitabu cha Samueli wa pili 24:1, aliyemwambia Daudi aende akahesabu Israeli na Yuda alikuwa ni Mungu. Hebu sikiliza katika nini kitabu cha Nyakati wa kwanza 2:1, tuone nani alimwambia akahesabu.
Nyakati
Nyakati wa kwanza, First Chronicle chapter 2 chapter 21 verse 1.
21 verse 1. Here it is. Inasema hivi, tena shetani akasimama juu ya Israeli,
Aha. Aha. Tena shetani akasimama juu ya Israeli
akamshawishi Daudi
akamshawishi Daudi.
kuwahesabu Israeli.
Sasa ya kwanza inasema Mungu ndiye aliyemwambia ama ndiye aliyemtuma Daudi akahesabu wana wa Israeli. Ya pili inasema hapana, shetani ndiye aliyemtuma Daudi akahesabu wana wa Israeli. Sasa utaamini gani? Mungu ndiye kamtuma Daudi ama ni shetani? So unakuta kwamba makosa katika Biblia ziko mingi.
Hatari.
Hizi ni makosa za kuthibitisha kwamba hiki kitabu sio cha Mungu. Tena hebu angalia katika Samueli wa pili 24:9. Hapa napo ni katika vile wale wapiganaji waliokuwa wakipigana walihesabiwa wangapi? Hebu tuende katika Samueli wa pili 24:9.
Samueli wa pili. Safi. Inasema, naye Yoabu akamtolea mfalme jumla ya hesabu ya watu,
Aha. Naye Yoabu akamtolea mfalme Daudi jumla ya hesabu ya watu.
nao walikuwa Waisraeli
Nao walikuwa Waisraeli,
mashujaa wenye kufuta panga 800,000.
kumbe walikuwa 800,000, 800,000 katika mashujaa ambao alihesabu Yoabu kumhesabia mfalme Daudi.
Eiwa elfu.
Hebu angalia katika kitabu cha Nyakati wa kwanza 21 9, tuone hesabu yao walikuwa wangapi.
Inasema hivi, naye Bwana akanena na Gadi
Ndio. Aha. Ndio.
muonaji wake Daudi akisema, nenda ukanene na Daudi ukisema, Bwana asema hivi,
Ndio. Aha. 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 Aha.
na kuwekea mambo matatu katika haya.
Uko Nyakati wa Kwanza 21:5.
Naam, Nyakati wa Kwanza 21:9 umesema 5, samahani.
5. Aha.
Inasema hivi, naye Yoabu akamtolea Daudi jumla ya hesabu ya watu,
Aha. Naye Yoabu akamtolea Daudi jumla ya hesabu ya watu,
na hao wote wa Israeli walikuwa watu elfu mara elfu,
ndio elfu mara elfu, hiyo ni milioni.
hiyo ni milioni, na 100,000 wenye kufuta panga.
Aha. Unaona, kumbe kwa mujibu wa kitabu cha Nyakati walikuwa 1,100,000, 1,100,100,000. Ndio hesabu ambayo alihesabu kulingana na Nyakati wa Kwanza, lakini kulingana na Samueli alihesabu watu 800,000. Sasa unashangaa walikuwa wapiganaji 800,000 ama 1,100,000. Tutaamini ipi kati ya kitabu cha Samueli na kitabu cha Nyakati? Unaona?
Hiyo
Alafu tena ukizidi kuendelea utashangaa hawa wapiganaji walikuwa wangapi, kwa sababu ukisoma 24 pia ukienda utakuta kwamba God sent his prophet to threaten David with how many years of famine. Yani Mungu alituma mtume wake wamweleze Daudi kwamba kutakuwa na njaa miaka ngapi. Sasa ukitaka kujua pia katika hili kulikuwa na contradiction, unasoma Samueli wa pili 24:13. Tuone nabii alipotumwa kwa Daudi alimwambia kutakuwa na njaa ya miaka ngapi?
24. Inasema hivi,
Samueli wa pili 24:13.
Samueli wa pili 24:13 ninayo hii hapa, inasema basi Gadi akamwendea Daudi akamweleza akamwambia, basi miaka 7 ya njaa ikujie katika nchi yako, au miezi 3 ukimbie mbele ya adui zako, huku wakikufuatia.
Aha. Aha. Ndio. Aha. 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 Ndio. Aha. Ndio. Kumbe huyu Gadi alikuja akamwambia Daudi kutakuwa na njaa ya miezi
Ya miezi ya miaka 7.
ya miaka 7, ya miaka 7.
Naam,
Sasa turudi tuangalie katika andiko lingine la Nyakati, tuangalie aliambiwa atakuwa na njaa ya miaka ngapi? Nyakati wa pili 21:13, 12.
12.
Naam.
Aya, swadakta ninayo hii hapa, inasema miaka 3 ya njaa au miezi 3 kuangamia mbele za adui zako.
Aha. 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 Unaona, yule yule msemaji, maandiko yale yale inasema njaa itakuwa miaka 3 ama miezi 3 kukimbia mbele ya adui zako, na ile ingine ni miaka 7 ama miezi 3 kukimbia mbele za adui zako.
Adui zako. Hiyo
Sasa tutaamini gani kama Biblia kweli kitabu cha Mungu? Tena unakuta Biblia imebeba barua za watu, vitu zingine ambazo hazieleweki.
kabisa.
Hebu twende Timotheo wa pili 4:13.
Timotheo wa pili
Timotheo wa pili 4:13.
4:13
Aha. Timotheo wa pili, hii ni barua za watu, alafu unasoma unasema ni kitabu cha Mungu kinafaa kuongoza. Soma.
inasema lile joho
Aha. Angalia Bwana Paulo anaandika barua yake katika Biblia, anasema lile joho
nililoliacha kwa Karpo
nililoliacha kwa Karpo huko Troa ufanya nini?
huko Troa, ujapo uniletee.
Sasa mimi nauliza hivi kwa msikilizaji, ndugu yangu Mkristo ambaye unasikiliza kipindi cha Dini ya Haki, kama unaamini kitabu cha Biblia, kitabu cha Mungu, joho liko wapi? Na wakati na utalipeleka wapi? Maana Paulo ashasema lile joho nililoliacha kule kwa Karpo, ujapo uniletee.
Karpo.
Sasa Wakristo, hilo joho mnalichukulia vipi? Mshawahi kupelekea nani Paulo joho lake?
Na inasaidiaje katika imani?
Na inasaidia vipi katika imani? Yaani lile joho, wacha hiyo Ingine hapa 19 hiyo hiyo. Hiyo Timotheo wa kwanza 4:19. Angalia sasa.
Hata sidhani wao wanalijua Joho.
Hata Joho lenyewe hata wajui ni nini.
Labda ule wa Mombasa. Inasema hivi, nisalimie Priska na Akila.
Ndio. Paulo anasema Priska asalimiwe na Akila. Wewe Mkristo mfuasi wa Biblia, ushawaisalimia Priska? Unamjua Priska ni nani? Salamu zishatumwa na Paulo. Anasema kama unafuatilia hiki kitabu, salimia Priska na Akila. Yaani wewe utakapofika kwa Priska, mpe salamu zangu. Tena Biblia inazidi kuikanusha na kusema si kitabu cha Mungu, maana Biblia inafanya Mungu kuwa shemeji. Kwa kila lugha ya Kinayaliti anakuwa ni domash ama ni soda ama ni domash zote. Anakuwa ni domash ni soda, Mungu zote anaitwa. Yaani Mungu anakuwa shemeji. Anakuwa shemeji ya mwanadamu vipi? 6:1 kitabu cha Mwanzo. Yaani Mungu anakuwa paka shemeji. Inna lillahi.
Wa inna ilaihi raji'un.
Ndio hatuwezi kuamini kwamba Biblia ni kitabu cha Mungu ikiwa kinamfanya Mungu kuwa shemeji.
Msiba huu.
6:1.
Subhanallah. Inasema hivi.
Wasomali wanasema domash. Aha.
Ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi,
Ikawa wanadamu walipoanza kuwa wengi katika uso wa nchi, walipozidi kuwa wengi duniani,
na wana wa kike walizaliwa kwao.
Hawa wanadamu walizaa mabinti maridadi sana, watoto wa kike walizaliwa kwao.
Wana wa Mungu
Wana wa Mungu nao wakiwa kule mbinguni
waliwaona hao binti za wanadamu
waliangalia wakaona, hii binti za wanadamu ni warembo, wanadamu wamezaa mabinti wazuri wazuri.
ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua.
Ndio walio kumbe wana wa Mungu walioa binti za nini?
Za binadamu.
So Mungu anakuwa pia, ikiwa leo mtoto wa Mungu ataoa binti yangu, mimi na Mungu tutakuwa nini?
Subhanallah. Mashemeji hao.
Tutaitana mashemeji.
Mashemeji dabi.
Yaani Mungu anakuwa shemeji yangu.
Na katika mila yetu hufai kumwangalia shemeji kwa macho. Kwa hiyo Mungu akiniona anaona
Anainamisha uso. Hatari sana, subhanallah.
Subhanallah.
Ndio hapo sasa hao wana wa Mungu na wana wa binadamu wakioana, wakizaa watoto tena wale watoto watamwita Mungu nani?
guka.
Kaku, uka. Unaona sasa?
Hatari, hatari bindenje.
So hii yote tunakanusha Biblia na inajikanusha yenyewe, maana inamfanya Mungu kuwa ni babu. Wacha sasa kuwa na mwana sasa, ako paka na wajukuu. Binti zake yaani binti za wanadamu wameolewa na watoto wa Mungu. Mungu ako na mashemeji wengi katika wanadamu. Jameni, tufuateni kitabu cha Qur'ani ambacho Allah anasema la raiba fihi, hakina shaka ndani yake, ni uongozi kwa wamchao Mwenyezi Mungu.
Hakina shaka ndani yake.
Qur'ani inaongoza wanaomcha Mwenyezi Mungu ambao wanaamini siku ya malipo na wanamwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake bila kumuona. Maana wengine kama sisi hatukubahatika kumuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini tunamwamini, kumpenda na tuna jaribu japokuwa kujaribu kuweza kufuata suna zake japokuwa zilikuwa ni mingi.
Sallallahu alayhi wasallam. Ewa.
Pia tunapozidi kumalizia malizia, hii Biblia ilijaribu kumkinga Yesu, kumfanya yeye ni bora kuliko wengine, lakini bado imefika mahala imemchafua Yesu. Kwa mfano katika 5:31 kitabu cha Yohana.
5:31.
Yohana.
Kitabu ni cha Yohana.
Naam.
5:31 hii hapa inasema, mimi nikijishuhudia mwenyewe ushuhuda wangu si kweli.
Ndio. Yesu anasema mimi nikijishuhudia mwenyewe ushuhuda wangu si kweli.
Si kweli.
Kwa hivyo Yesu akizungumza chochote ujue sio ukweli, lakini msikilize huyo huyo Yesu anarudia katika 8:14 Yohana.
8:14 kitabu ni cha Yohana.
Naam.
Safi hii hapa inasema, Yesu akajibu akawaambia,
Yesu anajibu anawaambia,
mimi ningawa najishuhudia mwenyewe,
mimi nigawa najishuhudia mwenyewe.
ushuhuda wangu ndiyo kweli.
Sasa ile ya kwanza akijishuhudia mwenyewe si kweli. Hii akijishuhudia ni kweli. Tutaamini gani sasa? Huyu Yesu mwenyewe ameshatuchanganya. Akishuhudia mwenyewe ni kweli, asipojishuhudia mwenyewe si kweli. Tutaamini gani?
Au walikuwa wangapi Yesu hao?
Mtihani huu tena unakuta Tutaingia hata upande wa maswali. Yesu alikuwa paka anatusiana. Aliwahi kumuita huyu bwana Herode, anamuita bweha. Imagine modo wake kuita hiti. Yesu anamuita Herode bweha. Nenda umwambie huyo bweha. Tena anaita wengine wanaharamu. Kumbuka katika 12:38 Mathayo.
Kizazi kibaya.
Anakiita kizazi kibaya na cha zinaa. Hiyo ni kuita watu wanaharamu. Unaona?
Ndiyo.
So unakuta Biblia na msingi wake hauwezi kutegemewa, na Biblia ni kitabu kilioandikwa na kina nani? 2:79 tunapo malizia tuingie kupata habari katika studio nyingine. 2:79 Qur'ani.
Hiyo kabisa.
Naam.
Haya, 2:79.
2:79 Qur'ani.
Qur'ani takatifu hii hapa inasema,
Ndio tunawakaribisha Wakristo msome Qur'ani, mrudi katika dini ya haki. Naam.
inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu.
Ndio.
Basi adhabu kali itawadhubutukia wanaoandika kitabu kwa mikono yao, kisha wakasema hiki kimetoka kwa Mwenyezi Mungu.
Kisha kumbe adhabu kali itawadhibitikia wanaoandika kitabu kwa mikono yao, kisha wakasema hiki kimetoka kwa Mwenyezi Mungu.
Kwa Mwenyezi Mungu.
Kila nani yao? Filemoni 1:19. Huyo ndio wa kwanza anapata adhabu kali iliyotoka kwa Mwenyezi Mungu, kisha wakasema kitabu chenyewe kimetoka kwa Mungu. Adhabu iko juu yao, itawadhubutikia hivi karibuni. Soma hilo andiko, turudi katika studio ya pili inshallah.
Inasema hivi Filemoni 1:19 inasema mimi Paulo nimeandika mwenyewe
Ndio. Ndio. Aha. Aha. Nimeandika kwa mkono wangu mwenyewe na mimi Paulo ameandika kwa mkono wake mwenyewe na yeye atalipa, kwa sababu kile alichoandika sio kitabu kinafikiana na maneno ya Mungu.
kwa mkono wangu mwenyewe na mimi nitalipa.
Ndani yake Paulo anasema lilelalo silileli agizo la Bwana, bali kama kwa upumbavu, katika ujasiri huu wa kujisifu sana. Kwa hivyo ndugu zangu wasiokuwa Waislamu, tunawakaribisha someni kitabu cha Qur'ani, kitabu ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema la raiba fihi, hakina shaka ndani yake, na muwe Waislamu, kwa sababu ndiyo dini ya haki na ndiyo dini ya kweli. Nadhani tunarudi katika studio ya kwanza tupate matangazo, alafu baadaye maswali, na maswali tunaomba yawe katika mada kama ilivyo desturi. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.